Darasa rasmi. Haya, assignment tulikuwa tumetoa ilikuwa inahusiana na kujua nini unachoenda kukifanya, kwa sababu unajua sisi Tanzania tuna tabia ya kuingia somewhere alafu tunakuwa kila kitu. Wanasema hauwezi kuwa kila kitu alafu ukafanikiwa. Watu wote wanaofanikiwa wanabobea sehemu moja. Hata ukisema mimi ni mchezaji mpira, utaulizwa unacheza namba ngapi? Maana yake ni kwamba hauwezi kuwa mchezaji mpira wewe ndo goalkeeper, wewe mwenyewe ndo striker, wewe mwenyewe ndo beki, wewe mwenyewe ndo winga, hauwezi. Lazima uwe mcheza mpira namba ngapi? Rahisi sana kufanikiwa kama ukijipa majukumu machache. Ndio maana hata kwenye familia zetu, nyumbani, kokote, ukiwa mwenyewe ndo unabidi ukanunua vitu jikoni, ukavinunua vile vitu ulete jikoni, uoshe, upike, usimamie watoto, ufue nguo, ufanye, utaona unalemewa. Majukumu ni yanagawanywa. So katika kufanya biashara same same, hata kama unauza nguo, chagua unauza nguo za kanisani, za kazini, nguo za kushinda, nguo za mitoko, inakuwa rahisi sana kukamata watu wengi kwa wakati mmoja. Sasa tulipo tunasema ujulikane kwa lengo gani, ili nikusaidie wewe upate content nyingi, lakini pia rahisi kueleweka na watu. Jamii ndio ina matatizo na uhitaji, lakini wanataka mtu ambaye anaweza kutengeneza uhitaji kulingana na matatizo yetu vile tulivyo, sio vile anavyo amezoea au anavyotaka yeye. Mtu anaweza kutengeneza pesa. Now, ukishatengeneza uhitaji, ukishajua mimi na deal na kitu fulani, nafanya kitu fulani, ni rahisi sana sasa kwenda mtandaoni ukasema nafungua akaunti yangu itakuwa inahusiana na jambo fulani.
Mwalimu samahani,
Okay.
tunaomba Lydia azime maiki, kuna ukelele fulani tunausikia huko.
Lydia, zima mic.
Yaani nashindwa sijui wapi, sijui mamshe mtoto wangu anisaidie.
Hapa chini kuna kidude kime kama ki microphone, baada ya kile cha kamera cha kulia chake kina microphone. Kiko chini kabisa, kutoka kushoto kuja kulia utakiona kama ki mic kiko. Hapo umepatia. Now, so ukishajua niche yako ni rahisi sana kwenye mtandaoni ukaja ukaongea sasa na watu wakakuelewa. Mitandao ni mingi sana na watu wanakutana na content nyingi sana. Lakini watu wanapokutana na content nyingi haimaanishi kama yani kwamba content yako itakuwa ni mpya au unique, hapana. Ila content yako ikiwa inazungumza na yeye moja kwa moja ni rahisi kuisikiliza. Tangu siku imeanza, Beatus umekutana na content nyingi mtandaoni. Esther, Lydia, Mwakija, Jacqueline, mmekutana na content nyingi sana mtandaoni. Katika zile content zote, sio kwamba umekutana zingine hazijajirudia, zimejirudia. Ila ile ambayo umeisikiliza na kuifungua ni ile ambayo kidogo imeonekana kama inazungumza na wewe. Ndio tunataka kutengeneza kwamba mimi nitadili na sufuria zile ambazo sio za mikono. Mimi nitadili na sufuria zenye mikono. Mimi nitadili na shati za mikono mifupi. Mimi nitadili na shati za mikono mirefu. So ikikutana na mtu ana uhitaji wa shati mikono mirefu, ni rahisi kunisikiliza haraka haraka. Lakini sema tunauza mashati wa mikono mirefu, anasema labda za mikono mifupi. Wa mikono mifupi atasema labda za mikono mirefu. Lakini anaposema nauza mashati ya mikono mifupi, nauza mashati ya mikono mirefu, kama ana uhitaji huo ni lazima nisikilize moja kwa moja. Ndio maana tukasema lazima ujulikane. So number one, ukishajua unachokitaka. Number two, inakuja kwenye kufungua akaunti sasa ili iendane na hivyo. Wote najua kwamba mna akaunti za Instagram na Facebook, maana niliwaambia mwanzo mkazifungue. Tutazi optimize. Ku optimize ni kuboresha muonekano wa zile akaunti zetu. Mimi nina ushauri, kwa sababu wengi mnafanya biashara huku nyie kama nyie, kulingana na mabadiliko ya teknolojia na watu sasa hivi walivyo, watu wanapenda sana kudili na watu kuliko bidhaa au huduma. Wanaopenda kudili na watu kuliko bidhaa au huduma, wanapenda kudili na wewe, sio kile unachokiuza. Watu wanapenda kudili na wewe, sio kile unachokiuza. Unaweza kusema nauza nguo original quality, hatutaki sasa, kwa sababu hatukuamini wala hatukujui wewe ni nani, hatukujui. Lakini watu wanapokuwa wepesi kukutana na wewe, ni rahisi kununua chochote ambacho unakiuza, kwa sababu ni wewe wanadili na wewe. Kwa hiyo hatua ya pili, fungua akaunti zenu mitandaoni. Mkishafungua, nenda kawaze mambo yafuatayo. Nataka nijulikane kama mtaalamu wa mifupa. Je, watu wakidili na mimi watadili na mimi direct au watadili na mimi indirect? Ukitaka watu wadili na wewe direct, ni lazima uwe na personal brand, yani utengeneze chapa yako wewe mwenyewe. Chapa yako mwenyewe unamaanisha nini? Haihitaji labda uwe labda na si uwe vipi, hapana. Umeona kama mfano Masipeti mtandaoni utamuona tu na Masipeti, utaona sura yake ile pale, picha yake ile pale. Hiyo ndio personal brand. Personal brand ni wewe mwenyewe kuwa center ya biashara yako ama akaunti yako.
Na sehemu ya kwanza ambayo tunaifocus nayo ni profile picha yako. Profile picha. Ukienda kwenye Instagram yako, angalia screen nionyesheni hapa. Ukienda kwenye profile picha yako utakuta picha kama hawa ni hospitali inaitwa Fakri. Hii Fakri wao ni taasisi, kwa hiyo wameweka picha yao ya taasisi. Lakini unapodili mfano na personal brand, let's say Duka Huru. Okay, let's check Duka Huru. Ukienda Duka Huru utakuta mimi nilitengeneza personal brand. Kwa hiyo personal brand imebeba picha yangu mimi. Kwa hiyo nimeweka picha yangu mimi as a personal brand kwenye biashara yangu mimi. Kwa hiyo hapa mtu akifungua akiniangalia tu hivi anaamua kwamba huyu mshikaji ndio yuko hivi, wewe nimtafute ni deal naye. Ni rahisi sana kuniona na kufanya maamuzi moja kwa moja. Lakini unapotengeneza brand yako, cha kwanza kabisa hapa kwenye bio yako hapa kwenye profile picture usiweke bidhaa. Ukiweka bidhaa watu hawawezi kudili na bidhaa. Watu wanataka kudili na wewe. Unapotwekea pale bidhaa, ina maana tunakuwa wazito sasa kuwaza kwamba huyu nani sasa? Ni nani, yuko wapi? Yani how do we deal with them? Tuna deal naye vipi? Ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo at least hapa weka profile picha yako. Hicho ni cha msingi. Jambo la pili, kwa sababu unatengeneza personal brand, personal brand inataka kuwa na wasifu wa mtu binafsi. Wasifu wa mtu binafsi ni lazima hapa juu, unaona kwenye maandishi hapa palipoandikwa founder Duka Huru Brands Tanzania Limited. Sasa hapo unaandika nadili au mtaalamu wa ngozi kwa wakina mama na watoto wachanga. Lazima uandike nadili na au nashughulika na au mtatuzi wa. Hicho kinabeba ujumbe kwamba huyo unayemuona hapa juu kwenye picha, huyu unamuona hapa juu kwenye picha, huyu anadili na ngozi, kina mama na watoto. Ndio hicho kinachomaanisha kwamba huyu unamuona hapa, maelezo atasema anadili na ngozi, kina mama na watoto, au anadili na mifupa, kutibu au labda kuboresha afya na kadhalika. So biography ni kusema huyo tunayemuona hapo juu ni nani na anafanya nini. Kwa hiyo tunaandikaga hapo juu, huyo unamuona hapo juu ni mwanzilishi wa Duka Huru Brands Unlimited, ni mshindi wa tuzo mwaka 2023-2024, lakini pia ni mmiliki wa mitandao, anafundisha, ana consult, anafanya mentorship, namba ya simu kwa mawasiliano. Na wewe inatakiwa picha yako ikiwa hapo juu, watu wapate jibu, huyo hapo juu ni nani? Kwa hivyo ni vitu viwili vya kwanza ukiwa unatengeneza personal brand yako. Kuna umuhimu gani wa kuwa na personal brand badala ya kuwa na business brand? Maelezo kama hapa. Unapokuwa na personal brand, cha kwanza ni rahisi kuuza bidhaa nyingi zaidi ya moja. Hilo likumbuke jamani. Umuhimu wa kuwa na personal brand ni rahisi kuuza bidhaa nyingi zaidi ya moja, kwa sababu sasa hivi Masipeti hata kama akichukua bidhaa ambayo haipo Tanzania BF Suma akaja akaiuza, ni Masipeti tunamwamini, kwa tutainunua ile bidhaa. Lakini ingekuwa hajaaminika yeye kama yeye, akileta ile bidhaa tutasema ah, hiyo ni nini? Ya mswaki. Nimeshazoea ile nyingine ya nyuma. You see, kuna mazoea. Wateja watasema tumezoea ile ya nyuma, but kwa sababu ni Masipeti tunamwamini, ni rahisi kununua kwa sababu ni yeye. Yani Masipeti akituletea kitu bwana, sisi tushamzoea. Kuna hiyo kitu uaminifu inakuwepo pale. Kwa hiyo umuhimu kuwa na personal brand, cha kwanza unaweza kuuza bidhaa tofauti tofauti. Sasa hivi hata Masipeti akifungua car wash akasema nina car wash yangu inaitwa Masipeti Car Wash, obviously utamkuta Dennis pale anaosha gari, utamkuta pale Castro anaosha gari, utamkuta pale Mary anaosha gari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ya Masipeti, right? Hata kama yeye haoshi gari, lakini ni ya nani? Ni ya Masipeti. Kwa hiyo unapokuwa na personal brand inakurahisisha kujenga uhitaji wa huduma zingine nyingi kutoka kwako. So utakuta mimi naitwa Esther, nadili na ngozi na mifupa. Au mimi naitwa labda Beatus au Lydia, nadili labda na uzazi. Lakini kwa sababu ni Lydia nimemwamini kwenye uzazi, nitamuuliza hivi Lydia, haunaga dawa protini zile za ziada? Ni kwa sababu tayari nina trust ya Lydia. Hata kama siku moja Lydia anayedili na mifupa akaja akasema jamani, nimeongeza pia na kipande kingine cha vitamin. Kwa hiyo tutakuja tena kwa Lydia kwa sababu tayari kuna uaminifu pale. Kwa hiyo faida ya kwanza, unaweza kuuza bidhaa zaidi ya moja yoyote. Jambo la pili, uaminifu unakuwa ni mkubwa na watu wanapunguza kukutilia mashaka. Uaminifu unakuwa ni mkubwa na watu wanapunguza kukutilia mashaka kwa sababu wameshakuamini. Chochote unachokuwauzia watakupokea, chochote unachowaambia watapokea. Kwa hiyo personal brand pia inasaidia mambo kama hayo. La tatu, unajenga mahusiano baina yako wewe na wateja. Unajenga mahusiano baina yako wewe na wateja. Nikikwambia sasa hivi let's say Esther, unamjua nani? Unaijua kwanza, unaijua kampuni ya Vodacom? Esther,
Ndio.
unamjua nani Vodacom?
Najua kama kampuni.
Unaijua kama kampuni. Kwa hiyo ni ngumu Vodacom kutengeneza mahusiano ya karibu na Esther kwa sababu Esther hamjui mtu. Sasa hii ni kampuni tu bwana, naijua ni kampuni. Kwa hiyo hakutakuwa na mahusiano ya kivile. Kwa hiyo ukienda, kuna wakati unasema tu nikikutana na Mwajuma twende, nikikutana na Aisha twende, atakayenikasirika atanitukana, haya, atakayeniona mshamba, haya. Hakuna yale mahusiano ya karibu. Lakini sasa hivi nikimuuliza Esther, Esther unamjua Joti?
Namjua.
Assume Joti akawa anafanya biashara na wewe, utajisikiaje?
Nitasikia vizuri tu.
Kwa sababu hata ukiwa na shida unaweza kuwasiliana naye, right?
Kwa sababu namfahamu.
Yeah. Lakini unapokuwa na shida na Voda unajiuliza naanzia wapi? Customer care wanaweza wasipokee au wakapokea. Sasa kwenye personal brand mteja anatengeneza uhakika kwamba mimi Esther bwana nimeshamfanya naye biashara sana bwana, mimi nitampigia simu nitamuuliza kesho, siwezi kulala nje. Kwamba haitumiki hivyo, inatumikaje? Nitamuuliza Esther mwenyewe. Unaona ile comfort, ule uhuru mteja anakuwa nao, inakuwa like, how do I tell this? Comfort anaokuwa nao mteja, ule uhuru anaokuwa nao unamfanya anaongeza bidii ya kufanya biashara na wewe ili ku maintain ile pale. Kwa hiyo personal brand faida yake kubwa jamani ni ukaribu, uharaka, umuhimu wa kujenga uaminifu haraka haraka, bidhaa unaweza kuuza zaidi ya moja. Lakini chingine kuhusu personal brand ni haraka sana kuijenga kuliko kutengeneza business brand. Personal brand ni yani nichukui muda mrefu, yani dakika moja umeshajenga personal brand, lakini kutengeneza brand ya biashara ni ngumu sana. Yani let's say tumeanza leo tunajenga kampuni inaitwa Estarini Tanzania Company Limited. Hiyo Estarini Tanzania Company Limited, ili Watanzania waikariri Estarini Tanzania Company Limited, itachukua mwaka, mwaka na nusu, miaka miwili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, ufika wa 10 ndio watasema kuna kampuni moja inaitwa Estarini, Estarini, Estarini. Kwa hivyo inachukua muda, lakini personal brand leo akijitangaza Esther kama Esther, haichukui miezi mitatu, tayari ushajulikana kwamba Esther si yule dada wa Esther madawa au Esther mifupa au Esther watoto. Sasa unamjua Esther watoto ndo huyo. Ni rahisi sana personal brand kufahamika na kujulikana kuliko business brand. Business brand inachukua muda mrefu sana. Utawekeza hela nyingi, utatumia watu, utatumia pesa, itachukua a lot of time. Kwa hiyo ni ngumu sana kujenga personal brand. I mean, ni ngumu sana kujenga business brand kuliko personal brand. Kwa hiyo mimi na insist kila mmoja wetu piga picha nzuri, tabasamu, eka pale kwenye profile yako. Ngoja nionyesheni akaunti ya Maspeti. Maspeti kapiga picha nzuri, akitabasamu, kaeka pale kwenye akaunti yake, kwenye bio yake. Tumtafute Maspeti hapa. Maspeti, Maspeti. Huyu hapa. Unamwona Maspeti eh? Huyu hapa. This is personal brand. Before sijanunua bidhaa nasema ah, kumbe una Maspeti bwana. Ah. Kumbe ni kabinti tu eh? Kabinti bwana, kawaida kabisa. Na ukifungua akaunti ya Maspeti, ukiangalia Maspeti before haujaendelea, angalia akaunti ya Maspeti hapo chini kaandikaje: mtaalamu wa afya wanawake na wanaume, tezi dume, bawasiri, kisukari, pressure, mapacha, uvimbe wowote, PID. Yeye ameandika kabisa. Hiyo picha unaona hapo juu dada ni mtaalamu wa tezi dume lelelele. Maelezo kama haya mtu anapofungua mara ya kwanza tu kama hivi, Anapata idea kwamba huyu kumbe ndo Maspeti. Umeona? Hata akaunti yake nyingine labda ya Pesa Heshima Mjini, Pesa Heshima, kaeka pale picha yake pia nyingine, ukiigusa tu unaona kabisa pesa ni heshima kweli. Dada ya watu kataradadi, ngozi yenye pesa, mtu tabasamu lina pesa. Kwa hiyo unaona kabisa mtu kinacho make sense. Hii ni rahisi sana watu kuconnect na wewe kuliko kuconnect na bidhaa, kwa sababu ungekuwa na connect na bidhaa ni ngumu sana kuja kuamini wewe, kuambia chochote, lakini watu kuconnect na wewe ni rahisi kukusikiliza chochote unachokisema kwao, watakisikiliza. Kwa hiyo my idea guys, natamani nyote muelewe ni kwamba instead ya kujizungusha kuweka bidhaa zenu kipaumbele, kuweka huduma zenu kipaumbele, jiweke wewe kipaumbele. Inasaidia sana watu kujenga uaminifu na wewe. Na wasisitiza tu, mitandaoni kila siku mtumiaji wa mtandao wa kawaida anakutana na content milioni. Swali linakuja, nani ni muamini? Swali la pili, mbona wanaongea vitu general general? Kwa nini hamna mtu anaongea kitu moja kwa moja specific? Kama unazungumza kuhusu koromeo, zungumza kuhusu koromeo. Unazungumza kuhusu macho, zungumza kuhusu macho. Usizungumze kuhusu afya, zungumza kuhusu kitu kimoja kwenye afya ili nielewe nahitaji au sihitaji. Kwa hiyo my idea, natamani kila mmoja wetu aende kwenye profile picha yako, Instagram yako, TikTok, weka picha yako pale, afu chini andika wasifu. Yale nilokuambia sasa kwenye ile homework ya kwanza jamani, kama mnaikumbuka. Wewe unataka kujulikana kama nani? Andika pale mtaalamu wa mifupa, watu wazima na watoto au watu wote. Andika ile bio yako vizuri, kwa sababu wenyewe mliandika yale mambo niliyapitia na tumeandika. Samson atakutumieni, mtayaona. Samson atawatumia wote yale mlioandika yote, tumia rekodi na kila mmoja tumechukua pale notes zake na kila alichokiandika. Kwa hiyo wewe ulishajiandika unataka kuwa mtaalamu labda wa uzazi, kaandika pale kabisa jina lako, bio yako, mimi nadili na kitu fulani fulani, mtaalamu wa kitu fulani fulani, weka pale na picha yako nzuri, weka pale kwenye bio, ili tunapoanza kutengeneza content watauliza ni nani huyu, wataenda kwenye akaunti yako kuangalia, watajua tunadili na Jacqueline. So wataamua Jacqueline anavyoonekana anafaa kuaminika, Jacqueline anavyoonekana anafaa kufanya biashara na sisi, watafanya biashara na wewe. Ni rahisi sana watu kuungana, kuwasiliana na wewe, kujenga ukaribu na wewe kuliko watu kujenga ukaribu na bidhaa au huduma zako. Swali guys. Swali?
Swali.
Lolote?
Swali mwalimu.
Naam.
Nilikuwa nauliza kwa mfano hiyo bio unaweza ukaiandika the same kwenye FB, Instagram na TikTok ikawa ni hiyo hiyo moja ikafanana yani.
Ndiyo, hiyo hiyo moja. Yes. Swali zuri. Hiyo hiyo moja. Swali lingine?
Mwalimu, na swali.
Naam, naam.
Tulikutumia zile user au account name zile. Sasa kuna haja ya kuziboresha au tuzitumie kama yani, maana kuna zingine zilikuwa zina initial, tuziboreshe, tuziedit kama mtu unavyotaka sasa zionekane kuanzia sasa hivi, au unashaurije? Au kuna nyingine?
Yes, Yes, boresha kidogo. Alafu kingine ni kwamba bio inachukua maneno machache. Kwa hiyo jitahidi na wewe as much as possible uweze kubalance maneno yawe machache pale, lakini ieleweke tu. Mtu akiangalia anasema Makiage yeye anadili na 1 2 3. Sio lazima yawe maelezo mengi. Unajua tunachokosea ni kwamba tunatamani kuandika ni mtaalamu wa afya uzazi, napatikana Kisutu, Dar es Salaam, ukinipigia namba hii nitakupata, fund delivered. No. Eka tu unadili na nini? Sisi tutakufuata DM. Tutaomba namba yako ya simu, ni rahisi, lakini tuandika pale unadili na nini, Basi kama nafasi ikitosha, unaweza kuweka namba ya simu, lakini jitahidi maelezo yawe machache kidogo tu, ili yamtamanishe mtu kutaka kujua zaidi.
Sawa, nashukuru.
Swali lingine jamani, Queen umeonyesha mkono, kuna
Mimi na swali mwalimu. Swali mwalimu.
Naam.
Na hizo username sijui kama tuko sahihi. Kwa mfano mimi kwenye TikTok ndio nilikuwa nafungua sasa,
Ehe,
ili nimeandika jina langu.
username yako inaweza ikawa sawa au isiwe sawa, lakini naomba ni kuambia kitu kimoja. Cha kwanza, usiweke namba kwenye username yako. Cha pili, isiwe ndefu mpaka ikasahaulika. Yaani kuna mtu anajiita physiotherapy youngster Tanzania underscore lady. Yaani sasa utakuwa songo rahisi mtu kufahamu, lakini kama unaona lile jina lako physiotherapy sio ni nini itakuwa ndefu, jiite tu Jacqueline Healthy Mwakiagi Fursa. Yaani ni bora iwe jina lako wewe alafu likabeba. Mfano kama Masipeti, mnajua anaitwa Petronila Masi. Masipeti, ile peti ni Petronila, Masi ni Masi. Kwa hiyo Petronila Masi imekuwa Petronila Masi, Masi Peti. Na wewe unaweza ukatengeneza jina lako tu, lile jina lako ndo linabeba biashara yako yote. Kwa hiyo sasa ukijiita mfano mtaalamu wa kutoboa vichwa Tanzania, kwa hiyo kesho kutwa ukihamia utaalamu wa mifupa utabadilisha tena mtaalamu wa kutoboa vichwa na mifupa Tanzania. Bado tena utaalamu wa kufanya operation ya tumbo utaanza mtaalamu wa kutoboa vichwa na mifupa na matumbo. Hapana, tengeneza jina moja ambalo linaweza kubeba huduma zako nyingi na rahisi. Jina rahisi ni kujiita tu Queen Healthy, Queen Lifestyle, Queen Mifupa, Queen Uzazi. Simple as that. Swali lingine? Jovina Rena ameonyesha mkono, niulize.
Mwalimu,
Naam.
mi naomba nitolee mfano kwa hiyo akaunti ya Maspeti uliyotuonyesha. Hapo kwa juu nimeona ameandika jina Maspeti, afu kwa chini ameandika Petronila, sijui Petronila Masi.
Ndio.
Hiyo inamaanisha nini? Ameandika majina mara mbili.
Ile Masipeti ni username. Username lazima iwe ya kipekee, isifanane na mtu mwingine yoyote. Kwa ile neno Masipeti ni username na haitakiwi kufanana na mtu mwingine yoyote. Ndio maana utakuta duka huru ni moja, ila zingine ni duka huru TZ, duka huru dada, duka huru kaka, lakini duka huru yenyewe ni moja tu. Sasa ile Masipeti inaweza kawa username yako, lakini pale chini unaweza ukaandika Petronila Masi, na wewe unaweza ukasema sasa mimi naitwa labda Jovinata. Kwa hiyo hapa najiita Jovin Business, username inakuwa unique. Ila pale chini kwenye jina naandika Jovinata Duka Huru Shams, ukaweka kabisa jina lako lote, haina shida.
Asante.
Mm-hmm.
Yes, Jackie, Rena, mlikuwa na maswali na nyie?
Ndiyo, asante Dukahuru. Nilikuwa nataka tu unisaidie ku clarify kama nimeelewa vizuri. Umesema kwamba unapoanza Insta yako au TikTok unatakiwa uanze kujielezea wewe ni mtaalamu wa labda mifupa. Kwa hiyo utakuwa unarusha content zinazohusu magonjwa ya mifupa, alafu watu wakishakuamini unaweza ukarusha labda ya vyombo.
Okay. Okay.
Ni hivyo kweli au nimekuelewa vibaya? Yaani baada ya watu kukuamini sasa.
Haujanielewa vibaya, umenielewa vizuri kabisa. Sema naomba niboreshe zaidi. Ukishajenga ufahamu kwenye mimi ni mtaalamu wa mifupa, ukatuelewesha dalili, ukatuonyesha namna kutatua, ukatuuzia bidhaa za kujitibu, ukatuonyesha mifano, ukatuonyesha ushuhuda. Kwa hiyo tunajua kabisa jamani, Rena ni mtaalamu, yani mifupa jamani, Rena. Leo ukatokea sasa hivi ukasema jamani, lakini pia mkitaka kupika vizuri nina maviungo hapa mazuri ambayo unaweza ukapikia. Unafikiri tutakuamini au hatutakuamini?
Mtaniamini kabisa.
Shida inapokuja ni kwamba hatutaki tutumie muda kujenga ule uaminifu wa watu. Tunataka haraka haraka tuingie leo kama mtu wa mifupa. Ukiona hawaelewi unawabadilisha gia juu kwa juu. Sasa hivi ni vipara, unaona vipara hajaelewa, nauza magodoro, wanakuona tapeli. Ila shikilia fani moja, shikilia mimi mifupa mwanzo mwisho. Hata kama ukamix kitu kingine, labda nauza pia na dawa za kupungua, lakini mifupa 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 ipo ya kupungua pia, mifupa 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 mifupa, jamani, iko pia ya kupungua, mifupa mifupa, yani mifupa hiyo ndio topic yako kubwa, lakini kuna za ziada. Watu wakishaiamini brandi fulani, hata ulete nini watakinunua kwa sababu washakuamini. Ndio maana sasa hivi Apple ambayo ni iPhone akisema nimeleta bidhaa fulani tunanunua. Sasa hivi sijui akileta kwa sababu tumeshaziamini zile brand. Ila sasa ikiwa bado hujaiamini, kile anachokiuza ununui na kile kipya pia ununui. Kwa hiyo jenga kwanza uaminifu kwenye sehemu moja, niche down, watu wakuelewe, ubobee. Sasa hivi mimi Dukahuru nikisema nafungua page na posti mahusiano, mtaangalia tu. Kwa sababu jamaa anaongeaga, ngoja tumsikilize na kule, utasikiza na kule. Au jamaa anaongeaga kuhusu biashara, ngoja tumsikilize, utasikiza. Lakini ningeanza mwanzo biashara mtandaoni, mke kama hajui nyumbani mapema, ndugu huwa hawaeleweki, biashara za mtandaoni. Jamani, biashara zilivyo utaona sasa huyu kaka haeleweki jamani. Mara biashara, mara mke, mara sijui ndugu, mara kazungumza nini, mara mtandao. Sasa anafanya nini? Mimi sielewi. Maana juzi nimesikiza content ya mtandao nikaipenda. Na kuja siku ya pili nione mwendelezo, ameongeleza wake. Kasema, he, ngoja niende. Nimerudi tena mara tatu, sisikii tena mtandaoni wala wake. Nasikia tena oh, mara tena vitambi. Sasa huyu kaka hatumuelewi. Yaani utakuwa uelewi. Kwa hiyo kuwa na kitu kimoja kifanye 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 mpaka tukienda tukirudi ni mifupa, tukienda tukirudi ni mifupa, tukienda tukirudi ni mifupa. Siku hata ukiongea kingine tunasema ni yule mtaalamu wa mifupa, mimi nampendaga kweli, ana sufuria zake, ngoja nimuongeshe jamani, mimi nampenda. You see, because tumekuamini kwenye upande mmoja.
Asante mwalimu.
Swali lingine jamani? Hakuna swali. Simple assignment ni kushare, kubadilisha hiyo bio yako ionekane muonekano mzuri, weka maelezo vizuri, profile picture vizuri. Kuna watu unaweza kubadilisha profile picture ukashangaa umefuata watu DM, watu wakakufuata DM wakakusemesha. Kwa sababu gani? Saa nyingine akaunti yako ilivyokaa, yani niulize swali tu afu mlale nalo. Wewe leader, ulivyovaa vizuri, unavyopendeza, Jacqueline, Jovina, Esther, Queen, unavyovaa vizuri, unapendeza, unanukia mwenyewe, umependeza. Tukichukua akaunti yako ya Instagram tukikufananisha na wewe, mnafanana? Usinijibu mimi, jijibu wewe. Kama havifanani, hakikisha akaunti yako, kama wewe umevaa suti na akaunti imevaa suti. Kuna watu muonekano wenu mtandaoni unaogopesha. Mtu akikutana anakuambia wewe ndo Jacqueline, eh. Ndo mwenyewe akaunti. Eh. He?
Mimi nilikuwa nakufuatilia lakini naona sasa sikuamini, si nakuonaje huko mtandaoni. Kumbe ni mtu tu wa maana. Jamani, uwe na usiku mwema.
Asante mwalimu.
Amina.
Asante.